Kutangaza Injili, alikuwa akipita kando kando ya bahari, akamwona Simoni na Andrea nduguye wanatupa jarife baharini ama neti. Akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakawacha nyavu zao, wakafanyaje my brother?
Wakamfuata.
Asante. Kwa hivyo Yesu amepata wanafunzi wangapi hapo? Wafuasi wangapi? Wawili. Hebu tuendelee mbele kidogo.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Ehe. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akamuona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
Kisha na nani? Wakifanyaje? Ehe. Ndiyo.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu na mshahara, wakaenda wakamfuata.
Eh. Ehe. Watu wa mshahara, ehe. Wakafanyaje? Mpe. Wale wawili na hao wawili wanakuwa wangapi ndugu yangu?
Wanne.
Pamoja na Yesu watano, pamoja na mimi, pamoja na wewe. Kwa hivyo sasa tuko saba. Hebu tuangalie Yesu alifanyaje. Teremka.
Inaendelea kusema wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya saba mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Ndiyo. Maliza. Ehe. Ndiyo. Akafanyaje? Mpe. Kumbe Yesu alipotukusanya sisi wanafunzi wote saba pamoja na yeye, alikwenda kutufundisha sisi maneno ya Mungu katika nyumba inaitwaje? Sinagogi. Kwa mfano ukiona mtu anakusanya wanafunzi kwenye kanisa, wale wanafunzi waliokusanya kanisani watakuwa Wakristo, si kweli? Na wanafunzi wakikusanywa msikitini watakuwa kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Sinagogi nini maana yake? Unajua ama hujui?
Sio.
Haujui. Biblia ndio itakueleza, sio mimi. Ukurasa 1229, Yesu alitupeleka wapi na tuko wapi sasa hivi? Aha, nisaidie ndugu yangu hapo. Eh?
Hapa naona inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ni kitabu gani hiyo inasema? Biblia ama Qur'ani?
Biblia.
Biblia. Kumbe Biblia inasema sinagogi ni?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sisi wote saba tuko ndani ya nini?
Msikiti
Na tukiwa ndani ya msikiti tutakuwa dini gani?
wa Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Kabisa.
Eh? Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa ndugu yangu, Yesu anataka tuwe Waislamu, ndio kwa maana mpe huyo baba.
Naam.
Yaani ndugu amenichekesha. 12:25 Yohana kama sikosei. Mwalimu atarekebisha hapa. 12:25.
Nikisalimia
Inasema kitabu cha Yohana 12 aya yake 25.
Yeye pendaye nafsi yake, endelea.
Nasema 25.
Ndiyo. Ehe.
Yeye aipendaye nafsi yake
Atafanyaje? Ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Naye chukiaye ataifanyaje? Mpe. Kumbe wewe utakana usilimu ili upate uzima wa nini?
wa milele
Kwa hivyo Yesu anasema wewe usalimishe nafsi yako hata uzima wa, na ukisilimu kama Yesu anavyotaka usilimu utakuwa nani? Lakini wewe hutaki kusilimu kwa maana unampinga yeye. Waislamu takbiri. Sasa wewe Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu ama utakataa?
nitachukua
Kweli eh? Ah, hebu tuangalie kama wewe mkweli. 3:11 Luka. Je, huyu bwana mkweli ama jamani? Teremka.
Kitabu cha Luka sura ya 3 aya yake ya 11 inasema 3:11 kitabu cha Luka.
Ndiyo. Ehe.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Akajibu akiwaambia, ndiyo. Mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampatie yule hana nini?
kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Wewe
Ehe, wewe unayo? Na mimi nayo ngapi?
kona mbili.
Kwa hivyo nani hana?
Mimi basi
Anayefaa kupewa ni nani?
mimi hapa
Ehe. Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea haya maeneo au maeneo ya kule inaitwa Kenyatta Avenue, sio? Watu wakituona kwa mbali wanasema wale ni nani wawili wale?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Waislamu.
Uchukue nini? Waislamu takbiri. Ile kanzu yangu iko wapi ile ya pili jamani? Na sika utavaa kanzu peke yake, utavaa na nini? 16:4 Walawi. Ali, Wewe unajishika tamu unashangaa.
Naam, kitabu cha Mambo ya Walawi 16 kuanzia 4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndio. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani kama yangu.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Yaani suruali za kitani mwilini mwake kama yangu, unaiona eh?
atafunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kanzu takatifu,
Ile nini? Umeruka Ali. Umeruka.
ataivaa kofia ya kitani,
Mpe. Utaivaa na nini? Mzee hajaona. Hebu kofia yangu bwana. Wapi? Alirudia vizuri asikie hapo. Unajua kwa vita muhimu hapo tamu. Amepata eh? Haya, maliza Ali.
naye ataivaa ile kofia ya kitani, kisha ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Hayo. Hayo
Hayo ndiyo mavazi.
matakatifu mpatie. Kumbe hayo ndio mavazi gani ndugu yangu?
Matakatifu.
Kwa hivyo kanzu na kofia. Bashiri yuko? Aleta kanzu na kofia. Ukivaa kanzu na kofia utakuwa nani?
Wewe kwa Muislamu.
Kumbe ulikubali unachukua zawadi ya nani?
Yesu.
Na zawadi ya Yesu ni nini?
Kanzu na wewe
Kwa hivyo leo utakuwa nani?
Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha? Wangapi? Waislamu takbiri.